Bila shaka jibu ni Mbukwa. Hiyo ni salamu ya Wagogo kutoka kule mkoani Dodoma. Leo ikiwa ni tarehe 10 ya mwezi wa 11 mwaka 2018, nao furaha kukaribisha kwenye uchambuzi wa magazeti kutoka hapa Daily News Digital, ambapo kwa siku ya leo tuna magazeti yetu ya HabariLeo, Gwiji la Habari Tanzania, pamoja na Daily News, The National Newspaper. Jina langu ni Jacob Maganga. Lakini kama ilivyo desturi yetu, huwa tunaanza na msamiati, ambapo kwa siku ya leo tuna neno shabu. Kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili, neno hili lina maana ya aina ya chumvi ambayo hutumika kusafishia maji machafu, kukoleza rangi katika kili zilizolowekwa au kulainishia vyakula vigumu. Basi tuanze na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, ambapo ukurasa wa mbele kuna habari kubwa inayosema tume ya vyuo vikuu yazidi kung'ata. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kuna habari picha pia ambayo inasema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza na balozi wa Japan nchini Shinichi Gota alipomtembelea ofisini kwake bungeni jijini Dodoma. Basi usikose nakala yako gazeti hili. Habari nyingine pia inasema TAKUKURU yaanika maduka 10 yanayokwepa kodi Kariakoo. Habari inapatikana ukurasa wa 8 wa gazeti lako la HabariLeo. Habari nyingine pia inasema Tanzania hairuhusu ushoga. Hii ni kwa mujibu wa Waziri Kangi Lugola. Katika kurasa za michezo kuna habari ambayo inasema Simba kuanza na Mbabane. Inapatikana ukurasa wa 24 wa gazeti lako la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Tukielekea kwa watani wa jadi, nao wanasema hatimaye Yanga yakubali yaishi. Nataka kufahamu kwa nini wamekubali, usikose nakala yako gazeti hili kurasa ule wa 24. Taifa Stars yaendelea kunoga. Usikose basi nakala yako fahamu mambo yanavyozidi kunoga huko kwa Taifa Stars. Tukielekea katika Ulaya huko tunaambiwa Arsenal yapata pigo ligi ya Ulaya. Basi tuchukue gazeti lako la Daily News, The National Newspaper, ambapo katika ukurasa mbele kuna habari kubwa ambayo inasema serikali yatoa siku 4 kwa kampuni ununuzi wa korosho kuja na mpango wa manunuzi. Habari nyingine pia inasema ushoga hauruhusiwi Tanzania. Hiyo ni kauli yake Kangi Lugola. Habari nyingine pia inasema halmashauri ya Urambo kujenga kiwanda cha kisasa cha tumbaku. Basi tukiweza katika kurasa za nyuma za michezo, habari kubwa kwa siku ya leo inasema CAF yaweka uwezekano kwa Simba kukutana na Nkana ya kesi. Habari utaipata katika gazeti lako la Daily News, The National Newspaper. Habari nyingine pia inasema Yanga yapata mrithi wa Manji. Utakujua ni nani, basi usikose nakala yako. Habari nyingine inasema Kakolanya Zaid waumia mazoezi Stars. Utakujua maendeleo ya timu yetu ya Taifa Stars, usikose nakala yako ya gazeti hili la Daily News, The National Newspaper. Vijana 12 wakaribia kupata udhamini wa kucheza kikapu nchini Marekani. Basi hii ni habari njema kabisa kwa vijana wetu hawa kupata udhamini. Basi usisahau kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram na Twitter, bila kusahau YouTube. Kwa wote waliofanikisha kuandaa uchambuzi wa magazeti, jina langu ni Jacob Maganga, nikutakie Jumamosi njema.